Tumeona nyumba nilotoka eh?
Yaani hilo limeisha. Unajua kwanza sijategemea kama kazi itakuwa nyepesi kiasi hiki.
Kwa hiyo tunafanyaje?
Mbona mimi nimesha kutumia muda?
Kwa hiyo umenitumia na kutolea.
Yaani imebidi nikuongeze mara mbili kwa sababu kitu ulichokifanya ni kama umenishangaza.
I see. Nashukuru sana.
Usijali. Nadhani kuhusu kazi mimi na wewe tumeshamalizana. Kama utaendelea na huyo demu wako ni nyie, kwa sababu mimi sina shida tena.
Sawa. Nakuamini.
Nikikwambia kwamba fisi kakabidhiwa bucha usishangae. Tayari Kathy ameshafanikisha sio tu kupajua nyumbani anapoishi Mati, bali hadi kupeleka sumu ili wote wafe. Na bahati nzuri Vai ameshamwambia Manyanya kwamba kwa sasa anakwenda kubadilika. Na tayari mtu aliyepewa kazi ambaye ni Kathy, yeye mwenyewe ni mtu ambaye hacheleweshi hata kidogo. Najua unatamani kujua ni nini kitaendelea, lakini nikwambie tu usiondoke, nitakujuza. Kama ni mara yako ya kwanza kufika hapa, hakikisha unabonyeza neno subscribe. Lakini kama unatamani tuposti sasa hivi episode mpya, basi hapo kwenye comment andika maoni yako tuambie tuposti. Alafu kisha maoni yakiwa mengi tutafanyia kazi na mapema tutaletea episode mpya sasa hivi. Kitu cha msingi tu ni kwamba kabla hujatoa maoni hakikisha uwe umeshabonyeza neno subscribe katika channel hii ili maoni yako tuyapate kwa wakati. Wakati huo ni kuombe kidogo tuweze kuchukua dakika chache tukijiandaa kutazama episode mpya, tuzungumze mambo machache hasa tukianza na Kathy. Kathy ni miongoni mwa watu ambao hapo awali alikuwa ni kama mwanafamilia kwa sababu amewahi kuishi pamoja na Kathy pamoja na wale ndugu zake. Kwa hivyo kiuhalisia ni moja kwa moja inafahamika na inajulikana kwamba anajua vitu vingi, hasa kitu gani ambacho wanapenda, rafiki zake wale ni vitu gani wanapenda. Kwa hivyo imekuwa ni virahisi hata kuweza kumtumia yule mvulana ambaye tunamjua kiuhalisia, yule jamaa anaitwa Tony. Tony pia ni mzee wa harakati hapa town, lengo lake ni kuweza kutafuta pesa, ndio maana anajikuta kwenye mishe nyingi kweli kweli, lakini hapa ameweza kufanya kazi yake vyema kabisa na amefika pale kwa sababu anajua yule binti ni mtu ambaye ni mtu wa bata, mtu wa nini. Kwa hivyo moja kwa moja najua aliambiwa na Kathy. Kwa hivyo Kathy kwa sababu anajua kuhusiana na huyu rafiki yake au ndugu yake na kina Mati anapenda vitu gani, kwa hivyo imekuwa ni rahisi sana kwa yeye kuweza kuingia na kuweza kumwambia na kuweza kumpa zawadi. Sasa je, unahisi ni kitu gani ambacho ameweza kupatiwa? Usiondoke, nitakujuza kikubwa na cha msingi. Hakikisha unabonyeza neno subscribe, lakini pia hakikisha unadondosha maoni yako hapo chini tuweze kuzungumza mambo machache. Lakini pia ukijaribu kutazama hasa mazungumzo ya Manyanya pamoja na Vai, yale mazungumzo yalikuwa ni mazungumzo ambayo sio mazuri, hasa kwa kitu ambacho alikuwa anakizungumzia huyu Manyanya. Alikuwa ameleta mada ambayo ukijaribu kuitazama ni kama zile mada za amani wakati ule ambapo alipokuwa akiishi na Cindy, ni wakati ambao alikuwa anaongea vitu vya kinafiki kweli kweli. Kitu cha msingi ni kwamba hapa kama hujanielewa ni kwamba tunajua tunafahamu kwamba Manyanya alikuwa anazungumza kwamba kuna rafiki yake ambaye alimpa mimba msichana fulani alafu akamkataa, wazazi wamefanya hivyo. Sasa ukijaribu kutazama kitu anachokizungumzia kinaenda direct kwa yeye mwenyewe kwamba akimkataa yule binti basi wazazi wanaweza akamletea. Kwa hivyo alikuwa ameanza kuleta mada ambayo kiuhalisia sio nzuri kweli kweli. Sasa tukija katika upande mwingine tutoke huko, ama hakika tumeweza kutazama vitu vingi sana katika hii episode iliyopita, ambapo katika episode ijayo nikwambie tu kwa sasa tunakwenda kuwa moto kweli kweli, tunakwenda kuletea matukio yale ambayo ulikuwa unayapenda. Sasa matukio ambayo walikuwa ni ya uhakika kweli kweli. Kitu cha msingi ni kwamba ukijaribu kutazama kwa sasa, Amani ni mtu ambaye haeleweki kabisa. Kwa hapa naweza nikasema kwamba Cindy alijichanganya kweli kweli, kwa sababu Amani yeye anasema kwamba yeye hajamwacha Cindy, hajamwacha. Hata kama Cindy yeye anasema kwamba ameachana na Amani, yeye anasema hajamwacha. Na kwa sasa kitu ambacho kinakwenda kutokea ni kwamba Cindy anakwenda kufanya maamuzi ambayo ni ya kitofauti. Anakwenda kumfanyia kitu kibaya sana, kwa sababu Amani anaonekana ni mwanaume ambaye hataki kumwacha Cindy aendelee na maisha yake. Kashamsumbua sana, amemfanyia visa vingi kweli kweli, lakini mwisho wa siku bado anaendelea kumuonyesha dharau mtaani, afu anamwahidi kwamba atakuja amchape makofi siku akimkuta anafanya vitu kama vile. Cindy ni haki yake, ana haki ya kuweza kufanya anachokitaka yeye kama yeye, kwa sababu yeye pia kama alikuwa sehemu ambapo hapati vile vitu ambavyo vinamfanya awe na amani, kwa nini asirudi katika sehemu ambapo atakuwa na furaha, atakuwa na furaha, atakuwa anacheka. Kwa hivyo na ndio maana kwa sasa Cindy ameamua kubaki pale akijifikiria kuhusu huyu, anajifikiria kuhusiana na huyu Amani amfanyeje.
Amfanyeje huyu Amani, kwa sababu anaonekana ni mtu ambaye ni changamoto sana. Lakini wakati huo tumepata burudani nyingi sana. Tukirudi nyumbani kwa Mdeme, bwana ameweza kuambiwa Mdeme live live ameshtakiwa. Lakini mwisho wa siku yale mashtaka yamekuja kumwachia maumivu makubwa sana mke wa Mdeme ambaye ni Irene. Kiuhalisia mambo ambayo aliambiwa hakutegemea, kwa sababu kiukweli yanaumiza sana. Umeshaolewa alafu unaambiwa kwamba wewe nilikoa tu lakini hauna vitu vyangu, wewe nilikoa tu uzae watoto wenye akili basi, lakini vitu vingine hapana. Kiuhalisia ukijaribu kutazama ni kwamba hana cha kufanya Irene kwa sababu ameolewa. Mdeme pale ni mtu ambaye ana nyumba yake, anaishi vizuri pale. Kiuhalisia Irene akisema aondoke ataondoka, lakini ataishi maisha magumu ambayo hakuyatarajia, na ndio maana unazidi kumuona kwamba atabakia pale, kwa sababu hadi hivi sasa Mdeme yeye hawazi. Kiuhalisia ukijaribu kutazama ni kwamba yupo tayari hata awe mwanamke mwingine, kwa sababu Irene hamtaki. Na Mdeme amekuwa akipitia vitu vingi sana ambavyo hasa kwa sasa hadi hivi sasa ambapo ukijaribu kutazama amekuwa na wasichana wengi kweli kweli. Kiuhalisia ukijaribu kumpima na kumtazama mahakika utajua tu hapa hapa ama hakika kuna vitu ambavyo haviko sana, ndio maana anajaribu kumwambia. Lakini Irene ni mtu ambaye amekuwa akivumilia, amekuwa akijitahidi sana kufanya jitihada za kitofauti ili kusudi kuweza kuhakikisha. Lakini kwa sasa kuhusiana na hili naona ni kama amejaribu kutokana na udhaifu alioonyesha huyu Irene, ni kama amempa nafasi hapa Mdeme aweze kufanya vitu vingi zaidi, hasa kwa upande wa kuweza kuhakikisha anazidi kuendeleza hasa kumsumbua huyu mwanamke ambaye ni mfanyakazi, ambaye kitakachofuata sasa atakuja kumwambia wewe, kwa nini ulikuja kuzungumza pale? Wewe acha ujinga, mimi ndo baba wa familia hapa. Kwa nini unaona kuna kitu ambacho kimeendelea au kimetokea? Ama hakika hayo ndio ambayo yanakuja kutokea katika episode mpya. Sasa nikwambie tu kwamba kitu ambacho uko ufahamu ni kwamba katika ile zawadi aliyopewa mle ndani kuna vitu ambavyo ni vimekuwa ni vitu ambavyo hasa kuweza kuhakikisha kwamba kunakuwa na uhusiano wa karibu sana. Katika ile zawadi ni kwamba huyu ambaye ni rafiki yake, ni ndugu yake na kina Mati, ni mtu ambaye anapendelea sana masuala ya mavazi na nini na vitu mbalimbali. Kwa hivyo katika ile zawadi kulikuwa kuna chakula, kuna nini, akijua kabisa pale lazima mtu mmoja lazima ataingia kwenye 18, na hapa lengo ni Mati, lengo ni Mati. Lakini kuna vitu vingi sana ambavyo vimeweka pale, ikiwemo pia kuweza kutengeneza uhusiano wa karibu ili kusudi kuweza kuwa virahisi sana kuweza kwenda pale au kwenda pale muda wote. Sasa maswali ambayo tunajiuliza ni kwamba je, amejuaje pale huyu Kathy amejuaje? Kumbuka Kathy kwa sasa ni mtu ambaye anajaribu kufanya harakati zake na mishe nyingi sana kuweza kuhakikisha kwamba anakuwa mtu wa kitofauti kulipiza kitendo lengo lake, kwa sababu lengo lake aweze kuwaangusha wote, aweze kumwangusha mke wa Manyanya, pia aweze kumwangusha huyu ambaye ni aweze kumwangusha moja kwa moja huyu ambaye ni Mati, wote waweze kuanguka, aweze kuchukua utawala wake, aweze kuolewa na Manyanya. Bila shaka kama unatamani kuweza kujua vitu vingi sana kuhusiana na episode mpya, hakikisha unabonyeza neno subscribe, alafu kisha kwenye maoni hapo andika neno posti, alafu tutaposti episode mpya.